Naam, habari, mambo vipi? Umefanikiwa kupiga simu kwetu Mifugo Plus Group na umeweza kuagiza incubator yako ya mayai 30 uko nao nyumbani hapo, lakini ufahamu jinsi gani ya kwanza kuitumia. Karibu sana. Mimi Godwin Mbwambo nitakuelekeza hatua kwa hatua jinsi gani ya kuweza kuassemble mashine hii na kuanza kuitumia ili iweze kupa matokeo chanya. Nitachukua mkasi wangu, nitaanza kuchana mashine. Kwa hata unaweza kutumia mkasi au kisu, funguo, kivyovyote tu, ili mradi ufanikiwe kuifungua mashine yako. Tachana hapo vizuri kama hivyo unavyoona. Ewa, mashine yetu ya mayai 30 inakuja ikiwa iko hivi. Hii hapa ni kebo kwa ajili ya umeme. Kebo kwa ajili ya umeme. Nitakuonyesha kila kitu kimoja baada ya kingine. Hii ni kebo kwa ajili ya umeme ambayo inakuja ndani ya mashine hii. Lakini hii hapa ni control box ambayo ndio mfuniko wa hii mashine, ambayo kuna feni, kuna sensor za joto, kila kitu kipo hapo. Lakini pia kuna vikopo viwili hivi hapa, nitakuelekeza kazi yake vizuri baadaye. Kuna kama hichi hapa ambacho kimechongoka, umekiona kimechongoka hichi. Lakini kuna hii fusion set, lakini pia kuna manual book. Hii karatasi ya maelekezo kwa ajili ya kusaidia, na kuja na lugha mbili ya Kiingereza pamoja na lugha ya Kichina. Lakini pia kuna kebo. Hii ni kebo kwa ajili ya watu wanaotumia beti la gari au sola. Moja nitoe yote nikuonyeshe vizuri ili uweze kuelewa mpenzi mfugaji. Nitakuelekeza hatua kwa hatua jinsi ya kuweza kutumia mashine hii. Hii hapa ni kebo ya umeme tushasema. Hii hapa efficient set, hii manual book, hii control box. Sawa? Ukiangalia vizuri hii mashine kuna roller zipo ndani. Hizo roller ndo zinaguza mayai kwenda kushoto kwenda kulia taratibu sana, na hakikisha kila roller imekaa kwenye njia yake. Kwa jambo la kwanza kwenye mashine baada ya kuifungua na kutoa vitu vyake ambavyo vimekuta ndani, hakikisha hizo roller umezipanga kila roller kwenye njia yake. Naomba nitoe hapa afu nipange moja baada ya nyingine ili uweze kunielewa mpenzi mfugaji. Nimetoa zote kama unavyoona pako empty, hamna roller hata moja. Nitaanza kupanga moja baada ya nyingine. Kila roller hakikisha inakaa kwenye njia kama unavyoona, roller ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Tayari zimeshakaa kwenye njia zake. Roller isipokaa kwenye njia zake, hiyo moto inakuwa inaweza kugeuza mayai. Kwa mwisho wa siku utaweka mayai yako, lakini utapata vifaranga kwa sababu vifaranga vinakuwa vigeuzwi. Tukishapanga vizuri roller zangu hivyo, kinachofuatia na connect hiyo control box na system ya mota. Kuna vinyaya hapo, kimoja kimetokea juu, vingine vimetokea chini, vyekundu hivyo. Takisha hapo na vingatisha na viunganisha vizuri. Unapokuwa unaunganisha mpenzi mfugaji, hakikisha unakuwa makini sana, kwa sababu ukitumia nguvu nyingi sana unaweza ukavikata, afu mwisho wa siku patakuwa hakuna connection kati ya controller box pamoja na hiyo mota. Kumbuka nikwambia kuna vichupa viwili, kuna hichi ambacho kimechongoka, lakini kingine kipo kama perfume. Hichi ambacho kimechongoka ndio tunatumia sisi kujaza maji kwenye mashine. Tutajaza maji, maji yakishajaa tunafungua mashine, tunasogeza mashine pembeni kwenye matundu hayo mawili unayoyaona, tutaweka hiyo chupa alafu tutapress maji itakuwa inamwagika ndani. Tujaza maji hapo, nachomeka hivyo alafu naminya. Ile maji yanakuwa yanaingia ndani. Maji kwenye mashine lazima uweke maji mpaka atakapojaa. Maji yakijaa utaona yanatoka nje. Zoezi la kuongeza maji kwenye mashine ni zoezi la kila siku. Hakikisha unaweka maji kila siku asubuhi au jioni. Umeweka maji asubuhi, weka maji jioni, kwa sababu maji yanasaidia sana katika system nzima ya unyevunyevu kwenye mashine. Sawa? Haya. Baada ya kupanga rola, sheka maji yangu, kinachofuatia ni kupanga mayai. Mayai tunapanga katikati ya rola moja na rola nyingine katika mfumo wa kuyalaza. Hakikisha mayai unayalaza, ila kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano unapanga kama hivyo. Huo ni mfano tu nimeweka. Utapanga mayai katikati ya rola moja hadi rola nyingine, kwa sababu usipoyapanga hivyo uwezekano wa kugeuzwa utakuwa ni mgumu sana, na mwisho wa siku hawezi kupata vifaranga. Baada ya hapo nitachukua kebo yangu ya umeme, nitachomeka kwenye mashine. Nitachomeka hapo, hakikisha imekaa vizuri, imechomeka vizuri. Baada hapo nitaenda kwenye extension au kwenye circuit, nitachomeka hiyo adapter. Hakikisha nimechomeka vizuri, tawasha. Ewa, umeona mashine sasa imeshawaka? Hii mashine ukichunguza vizuri na display mbili hapo. Kuna display hiyo ya kwanza ya mkono kulia, lakini kuna display nyingine ya mkono kushoto. Display ya mkono kushoto inaonyesha pande, inaonyesha nyuzi joto. Joto inabidi tusete joto ile 37.8, lakini pia unyevunyevu hapo Inaonyeshwa kwa upande wa kulia kwangu ambao inabidi unyevunyevu tuseti uwe 60. Sawa eh? Kwenye hizo batani hapo kuna batani mbili, moja imeandikwa seti. Joto ibidi joto tuweke 37.8 ni joto, unyevunyevu ibidi tuweke 60. Ambao unyevunyevu wa 60 inabidi uwe siku ya kwanza hadi siku ya 18. Unyevunyevu ikifika siku 18 kwenda siku ya 21 unyevunyevu inabidi uwe 65. Ya, kwa hiyo ikifika siku 18 hakikisha unyevunyevu unauongeza kutoka 60 unakuwa 65. Jinsi ya kuseti, nishakwambia kuna control hapo, kuna box mbili hapo. Ya kwanza imeonyesha upande wa joto, ya pili imeonyesha unyevunyevu. Jinsi ya kuseti, nitabonyeza batani ya seti mara moja, nitaandika 37.8, sawa? Alafu nitarudia tena kumwambia seti, nitaweka unyevunyevu 60. Baada hapo nitarudia seti mara ya mwisho, nitakuwa nimefanikiwa kuweza kuseti. Kwa mashine yenyewe itakuwa na balance joto na unyevunyevu. Mashine yenyewe itakuwa ina regulate kila kitu. Unapokuwa na mashine, baada ya kupanga mayai na kuweza kuseti, hakikisha vitu vitatu vinafanya kazi vizuri. Hakikisha feni inafanya kazi vizuri, hakikisha hizo heater zinazalisha joto la kutosha kwenye mashine, lakini hakikisha system ya mota inageuza vizuri. Hiyo mota inafanya kazi, inageuza. Kawaida mota inageuza kila baada ya dakika 90, lakini ili uweze kufahamu kama mota inageuza vizuri, utapress kidole chako hapo hivi, afu utabonyeza batani ya jumlisha, utaanza kuona mota inaanza kugeuza mayai. Kwa hiyo unapokuwa inafanya hivyo, basi unajua okay, hata nikifunika hapa nikiweka mayai yangu ndani, basi mayai yangu yatakuwa yanageuzwa kama kawaida kila baada ya dakika 90. Ya, kwa nasisitiza kwanza, hakikisha joto umeseta joto linakuwa 37.8 na unyevunyevu unakuwepo 60 kuanzia siku ya kwanza hadi ya 18. Ikifika siku 18 kwa unyevunyevu 65, lakini pia kile kikopo kingine ambacho kipo kama perfume utakijaza maji, utafungua mashine na utakuwa na spray ndani ya mayai kidogo tu, mara moja, mara mbili, mara tatu kwa muda wa siku ya 18, 19, 20 na 21, yani maana yake siku ya 18 mpaka utakapopata vifaranga.